Kama mnavyojua, chama chetu tayari naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu ameshahabarisha umma juu ya ushiriki wa chama katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa nafasi zote, kwa maana nafasi ya urais wa Zanzibar, nafasi ya uwakilishi, nafasi ya ubunge, nafasi na nafasi za udiwani. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya tukio kubwa moja la kumkabidhi fomu moja ya tiania wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Ayub, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kusini. Ninakuomba kabla sijaendelea nikukabidhi kwanza fomu, alafu tutaendelea na utaratibu. Karibu huko. Katika mkoba huo, Mheshimiwa Mtiania, pana fomu ambayo utatakiwa kujaza maelezo yako binafsi na kuisaini wewe mwenyewe, lakini vile vile pana fomu kwa ajili ya kutafuta wadhamini, na utaratibu uliotolewa na chama ni kutafuta wadhamini katika wadhamini 100 kwa kila kanda, na Zanzibar tuna kanda mbili, kuna kanda hii ya Unguja pamoja na kanda ya Pemba. Lakini vile vile kuna katiba mpya ya chama, kwa maana katiba ya chama toleo la mwaka 2019 ambalo ndani yake kuna kanuni, sheria na taratibu na miongozo mbalimbali pamoja na miongozo ya kushiriki uchaguzi, kwa maana kugombea nafasi hizi za kitaifa za ndani ya chama. Kwa hiyo naamini utasoma na kujua taratibu ili usiweze kuingia au kupata vikwazo vya kuteuliwa kwako. Mheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, utaratibu ambao umewekwa na chama ya uchukuaji wa fomu ni aidha mgombea mwenyewe kuja kuchukua kama alivyofanya Mheshimiwa Mohamed Ayub, au mgombea kumteua wakala wake na kutoa taarifa kwa ofisi hii ya makao makuu, kwa maana kwa naibu katibu mkuu kwamba mimi fulani bin fulani namteua fulani kuwa wakala wangu ambaye atakuja kunichukulia fomu. Sasa kabla sijawakaribisha watiania kuja kuzungumza, ni wakumbushe mambo machache ambayo hata Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama na Mheshimiwa Naibu walisisitiza. Tuko kwenye mchakato wa kupata wagombea, na wagombea wote wanatakiwa kuepuka vitendo vya rushwa kwa namna moja au namna nyingine, kwamba chama hakitompitisha mgombea atakayeshiriki kwenye huu uchaguzi akifanya vitendo vya rushwa, ikiwemo kuwalaghai, kutoa fedha au kulipia na kuahidi ahadi mbalimbali wale wapiga kura. Baada ya kusema hayo machache, ninaomba sasa ni wakaribishe watiania waje wazungumze, na kama tutakuwa na maswali tutapokea. Karibu Mheshimiwa Mohamed Ayub, alafu atakaribia Mheshimiwa Mzee Hashim ambaye tayari asubuhi yeye tulishamkabidhi fomu. Karibu Mheshimiwa Mohamed Ayub.
Peoples. Asante. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia yangu kuiendeleza na leo kufikia hatua ya pili, kwa sababu mwanzo nilizungumza kwamba nimetia nia ya kuwania urais wa Zanzibar na leo nimekuja kwa ajili ya kuchukua fomu na kuishughulikia kama inavyotakikana, na najaribu kurejea maneno yangu ambayo nimeyazungumza wakati wa kutia nia, ni kwamba sina kingine chochote ninachokitafuta isipokuwa kutafuta mshikamano ndani ya Wazanzibari, kutafuta Maelewano ndani ya Wazanzibari na vile vile kuleta maendeleo ya kweli ndani ya Zanzibar. Na mambo haya hayapatikani isipokuwa kuwe na vitu. Sasa kuna mengi, lakini mimi ilikuwa nia yangu kubwa inaelekea kwenye katiba, la kwanza. La pili, muungano uliokuwepo, na la tatu, neno Uzanzibari. Na neno Uzanzibari nimelichukulia kama ni Uzanzibari kwa sababu Uzanzibari haupo. Sasa nia na madhumuni kutaka kuwa rais wa Zanzibar kwa kuleta Uzanzibari au kwa kutaka Uzanzibari urudi kama ulivyokuwa Zanzibar. Ni hayo tu. Kuna mengi, lakini hayo ndio kwa leo nitakuwa nayo.
Mimi kwa upande wangu tayari tangu asubuhi nishachukua fomu na kwa sasa hivi ni jambo la kawaida kabisa kwamba kila mara tutakuwa tuna ndugu zetu waandishi wa habari tunaongea nao, kwa sababu watataka kujua mambo chungu zima, na sisi vile vile ndio nafasi yetu hii kupeleka taarifa zetu hizi kwa jamii ya Watanzania. Kwa hivyo sio jambo geni, kila mara tutakuwa na waandishi wa habari, kila mara tutakuwa tunaeleza malengo yetu. Kama nilivyoelezea asubuhi wakati nachukua fomu kwamba mtu yoyote ambaye anachukua fomu ya kugombea urais lazima jambo kubwa awe na ajenda yake. Na mimi ajenda zangu ni nyingi tu, lakini kwa leo, kwa sasa hivi hapa nizungumzie ajenda moja tu kutokana na muda. Ajenda moja tu ndo kubwa kuliko zote, ni kwamba kwenda kuhakikisha kwa namna yoyote ile Zanzibar inarudishiwa kiti chake cha Umoja Mataifa. Nasema Zanzibar inarudishiwa kiti chake cha Umoja Mataifa. Sijasema Zanzibar tunaomba, hapana. Sisi tunacho. Zanzibar tuna kiti chetu cha Umoja Mataifa. Kwa hivyo mimi nakwenda kukidai kwa nguvu zote na lazima tukirudishe. Hiyo ndio imani yangu.